Gilly Bonny Online TV.
Serikali ya Tanzania imetoa tahadhari kwa umma kuhusu tishio la mlipuko wa ugonjwa wa polio. Katika taarifa iliyotolewa kutoka Wizara ya Afya inaeleza Wizara ya Afya ina utaratibu wa kufuata taratibu za magonjwa ya mlipuko yakiwemo yale yanayozuilika kwa chanjo kama surua, rubela na polio ili kudhibiti magonjwa haya hapa nchini. Wizara hufuatilia pia uwepo wa mlipuko wa magonjwa mbalimbali katika nchi jirani zinazopakana nazo ili kuchukua tahadhari za haraka na kuzuia magonjwa haya yasiingie nchini kutokana na mwingiliano wa watu katika shughuli za kibiashara au kijamii. Pamoja na ufuatiliaji huo, hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa ili kuweza kudhibiti magonjwa ya mlipuko na kuondoa au kupunguza kwa kasi ama kiasi kikubwa madhara yanayoletwa au yanaweza kutokea. Mnamo tarehe 17 Februari 2022, serikali ya Malawi ilitoa tamko la kuwako kwa mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi hiyo baada ya mtoto mmoja kutoka nchi hiyo kuthibitika kuwa na ugonjwa huo katika mji wa Lilongwe. Taarifa hizi pia zilichapishwa tarehe hiyo hiyo katika mtandao wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa bara la Afrika kutokea kisa hicho baada ya kupita miaka 5 bila kisa cha ugonjwa huo na kupelekea kutangazwa kwa ugonjwa huo kumetokomezwa katika ukanda wa Afrika mnamo mwezi Agosti 2020. Baada ya kupata taarifa za ugonjwa huo kutoka nchi ya Malawi, serikali kupitia Wizara ya Afya inapenda kuwajulisha wananchi kuwa inafuatilia kwa karibu kuhusiana na jambo hili na hasa katika mikoa na wilaya zinazopakana na nchi za Malawi. Aidha, ili kudhibiti ugonjwa huo usiingie nchini kwetu, wizara itaendelea kuchukua hatua zote stahiki kama ifuatavyo: kufanya tathmini ya hatari ya ugonjwa wa polio katika mikoa inayopakana na nchi ya Malawi, Mbeya, Songwe na Ruvuma; kuimarisha ufuatiliaji wa wagonjwa wote wanaohisiwa kuna dalili za ugonjwa wa polio nchini kupitia vituo vyetu vya kutolea huduma na katika ngazi za jamii ikiwemo katika mipaka ya nchi yetu na Malawi; kuimarisha huduma za chanjo ya polio zinazotolewa kwa watoto wote nchini; kuendelea kutoa elimu ya afya kuhusiana na ugonjwa wa polio kwa njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Ugonjwa wa polio unasababishwa na kirusi cha polio ambacho huambukiza kutoka kwa mtu aliyeathirika kwenda kwa mwingine kwa kunywa au kula chakula au kinywaji kilichochafuliwa na kinyesi chenye vimelea vya ugonjwa wa polio. Virusi vya polio huzaana katika utumbo na kuweza kuathiri mfumo wa fahamu, ikiwa ni pamoja na kupooza kwa ghafla na viungo vya ndani ya masaa machache hata kupelekea kifo. Ugonjwa huu huathiri zaidi watoto chini ya miaka 5. Ugonjwa huu hauna tiba. Njia kuu ya kuzuia ugonjwa huu ni kuwapatia watoto chanjo ya polio iliyotengenezwa maalum kukinga ugonjwa huu. Ili kupata kinga kamili dhidi ya ugonjwa wa polio, chanjo hutolewa kwa dozi 4, ambazo dozi za kwanza hutolewa mtoto anapozaliwa, ya pili anapofikisha umri wa miezi wa wiki 6, ya tatu wiki 10 na ya nne wiki 14. Ni muhimu mtoto akamilishe ratiba ya chanjo kama inavyotakiwa ili apate kinga kamili, na ni muhimu na watoto wote walioko katika jamii zetu wawe wamekamilisha upataji wa chanjo hiyo. Njia nyingine za kuweza kuzuia ugonjwa huu ni kutumia maji safi na salama na kuzingatia usafi wa mikono na mazingira. Wizara itaendelea kutoa wito kwa wadau katika ngazi zote kuendelea kushirikiana kutekeleza jitihada mbalimbali za kupambana na magonjwa ya mlipuko ukiwemo ugonjwa huu kwa kuzingatia kikamilifu miongozo inayotolewa na wizara, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka watoto kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wakamilishe chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio. Aidha, wizara inapongeza na kuwashukuru wataalamu wa sekta mbalimbali, mashirika ya kitaifa na kimataifa, mikoa na halmashauri pamoja na wananchi kwa ujumla kwa michango yao mbalimbali katika kuendelea kudhibiti na kutokomeza kabisa ugonjwa wa polio hapa nchini. Imetolewa na Dr.
Aifelo Sichalwe, huyu ni mganga mkuu wa serikali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.